Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Sauti zako nyingi pia kwa ku like, kushare na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo ninakupitisha muda huu. Uchaguzi mkuu nchini Marekani umekwisha. Donald Trump kaibuka kidedea dhidi ya Kamala Harris wa Democratic. Na nimeona ni vyema nikuletee yale ambayo yamejiri kufuatia uchaguzi huo. Ni kwamba rais wa Urusi ambaye ni Vladimir Putin, rais wa Urusi Vladimir Putin hana mpango wa kumpongeza rais wa zamani Trump kwa ushindi wake wa usiku wa uchaguzi. Kremlin ilisema Jumatano, huku kukiwa na uvumi kwamba rais mteule wa Republican atakuwa na uhusiano wa karibu na Moscow. Katibu wa uandishi wa habari wa Kremlin Dmitry Peskov alisema katika kikao kifupi cha Jumatano kwamba hajui mipango yeyote ya kumpongeza Trump na akaweka wazi kuwa uhusiano na Amerika ulikuwa duni kihistoria. Haiwezekani kufanya uhusiano kati ya Marekani na Urusi kuwa mbaya zaidi, kwani tayari ziko katika kiwango cha chini katika historia, Peskov alisema kulingana na chombo cha habari cha serikali ya Urusi TASS au TASS ama TASS. Rais Putin amesema mara kwa mara kwamba yuko tayari kwa mazungumzo yenye kujenga kwa kuzingatia haki, usawa na kuheshimiana kwa wasiwasi wa kila mmoja. Na Rais Putin anaendelea kujitolea kwa msimamo huu na amesisitiza mara nyingi, Peskov aliongeza kwa kumnukuu Rais Putin. Lakini leo utawala wa Marekani unashikilia msimamo kinyume. Tusubiri tuone kitakachotokea Januari 2025. Haya ni maneno yake Peskov, msemaji wa Kremlin. Trump ameahidi kumaliza vita dhidi ya Ukraine kufikia wakati atakapoingia madarakani Januari 20, hatua ambayo huenda ikahusisha kukabidhi eneo kwa Urusi ambayo imechukua sehemu kubwa ya eneo la mashariki mwa Ukraine katika vita hivyo vilivyodumu kwa takribani miaka mitatu. Na katika habari nyingine ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin anadaiwa kumpongeza rais mpya aliyechaguliwa tena Donald Trump kwa ushindi wake katika uchaguzi wa 2024 kupitia marafiki wa pande zote, kulingana na chombo cha habari cha Urusi Verstka. Maafisa wengine wa serikali ya Urusi pia wamedaiwa kumpongeza Trump kwa ushindi wake, akiwemo waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov na naibu mwenyekiti wa baraza la usalama Dmitry Medvedev. Chombo cha habari cha Urusi kiliripoti kwamba wawakilishi wa mamlaka ya Urusi na wasomi, ikiwa ni pamoja na Rais Vladimir Putin, walimpongeza rais wa 47 wa Marekani kupitia marafiki, kulingana na mjumbe wa ngazi ya juu katika bunge. Ripoti hii inakanusha msimamo rasmi wa Kremlin kwamba Putin hajampongeza Trump na hana mpango, kulingana na Politico, hiki ni chombo cha habari cha nchini Urusi. Newsweek haiwezi kuthibitisha kwa kujitegemea uhalali wa madai haya, na msimamo rasmi wa Kremlin ni kwamba Putin hajawasiliana na Trump kuhusu jumbe za pongezi. Serikali ya Urusi na kampeni ya Trump zote zimewasiliana na Newsweek kwa maoni kupitia barua pepe nje ya saa za kazi. Maafisa wengine Wa serikali ya Urusi pia wamedaiwa kumpongeza Trump kwa ushindi wake, akiwemo waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov na naibu mwenyekiti wa baraza la usalama Dmitry Medvedev. Mwenyekiti wa bodi ya Sberbank Gref wa Ujerumani na maspika wa mabunge Valentina Matviyenko na Vyacheslav Volodin pia wameripotiwa kutuma salamu zao. Medvedev aliripotiwa kuandika kwenye mitandao ya kijamii, Trump ana sifa moja muhimu kwetu, yeye ni mfanyabiashara muhimu sana na hadi kwenye mifupa, yaani akimaanisha kwamba damu yake ni ya biashara, ya kibiashara zaidi, kwa maana kwamba anapenda biashara kwa kina na maisha yake ni biashara. Ameendelea kusema Medvedev kwamba ana chuki mbaya ama anachukia kutumia pesa kwenye Angers on na free roaders, lakini aliongeza kuwa mfumo una nguvu zaidi yake. Kirill Dmitriev, mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa uwekezaji wa moja kwa moja wa Urusi RDIF, aliiambia Politico kwamba kuchaguliwa tena kwa Trump kunafungua fursa mpya za kurejesha uhusiano kati ya Urusi na Marekani. Aliongeza, Wamarekani wa kawaida wamechoshwa na uongo usio na kifani, uzembe na uovu wa utawala wa Biden. Inasemekana kwamba Dmitriev alikuwa na uhusiano wa kibinafsi na mkwe wa Donald Trump, Jared Kushner, wakati wa urais wake wa kwanza, kulingana na Daily Beast. Ripoti ya mwanasheria maalumu Robert Mueller ya mwaka 2019 iliyochunguza uingiliaji kati ya Urusi katika uchaguzi wa 2016 ilisema kuwa Dmitriev, Kushner na Rick Gerson, meneja wa shirika la Hedge Fund la New York, walikutana muda mfupi kabla ya Trump kuapishwa ili kujadili mawazo ya maridhiano ya Marekani na Urusi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu na pendwa kabisa ya Wapashanaji Media, kifupi U Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii kwa mtu mwingine ama mitandao mingine ya kijamii. Ni vema na haki kabisa, utakuwa umetenda utume huu kindaki ndaki bila kujibakiza. Lakini pia maoni yako ni muhimu sana. Ukidondosha komenti yako utakuwa umeshiriki utume huu kindaki ndaki. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya nguvu, hizi ni habari zinazohusiana na Putin tu kufuatia uchaguzi mkuu wa urais nchini Marekani kumalizika na Donald Trump kuibuka kidedea. Habari nyingine inahusiana na Putin ni hii, inasema Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, alisema wakati wa mkutano wa asubuhi, sijui mipango ya rais ya kumpongeza Trump kwa uchaguzi. Aliongeza, tusisahau kwamba tunazungumza juu ya nchi isiyo na urafiki ambayo inahusika moja kwa moja na kwa njia isiyo ya moja kwa moja katika vita dhidi ya jimbo letu. Alipoulizwa kuhusu Putin kuharibu uhusiano wa kidiplomasia kwa kutotuma pongezi, Peskov alisema haiwezekani, kwani uhusiano wa sasa wa USA na Russia uko katika kiwango cha chini kabisa kihistoria, kulingana na shirika la habari la Urusi Interfax. Kuhusu uhusiano wa Marekani na Urusi kwenda mbele, Peskov alisema kinachotokea baadaye kinategemea uongozi wa Marekani. Rais Putin amesema kwa zaidi ya tukio moja kuliko kuwa tayari kwa mazungumzo yenye kujenga, kwa kuzingatia haki, usawa na nia ya kuzingatia masuala ya pande zote mbili. Aliongeza, hivi sasa msimamizi wa Marekani ana msimamo unaopinga kwa kiasi kikubwa. Tutaona kitakachotokea Januari 2025.
Msemaji wa Kremlin pia alizungumzia taarifa ya awali ya Trump kuhusiana na vita vya Ukraine ambapo alisema angevimaliza ndani ya saa 24. Ofisi ya Putin itasubiri kuona hatua za Trump mara tu atakapokuwa ofisini kabla ya kuanza mazungumzo, Peskov alisema na kuongeza, mara tu katika ofisi ya Oval, kauli wakati mwingine zinaweza kuwa na sauti tofauti. Ndiyo maana tunasema tunachambua kila kitu kwa uangalifu, tunafuatilia kila kitu na tutatoa hitimisho kutoka kwa maneno maalum na vitendo madhubuti. Kufuatia uchaguzi wa awali wa Trump mnamo 2016, rais wa Urusi alimpongeza kwa kutuma simu. Trump hapo awali alipendekeza uhusiano wake na Putin kuwa mzuri, na mwezi uliopita alisema kwamba alielewana vyema na Putin kulingana na The Hill. Mwanahabari Bob Woodward alidai kuwa rais wa Urusi na Trump waliendelea kuwasiliana baada ya muhula wake wa kwanza wa urais kukamilika katika kitabu chake cha hivi majuzi War. Kitabu hicho kinadai kuwa Trump na Putin wamepiga simu kama mara 7 hivi tangu Trump alipoondoka madarakani mwaka wa 2021 na kwamba alimtumia Putin kwa siri mashine za kupima COVID-19 mwaka wa 2020. Akijibu madai yaliyomo kwenye kitabu hicho, mkurugenzi wa mawasiliano wa Trump Steven Cheung hapo awali aliiambia Newsweek, hakuna hata moja kati ya masimulizi hayo yaliyotolewa na Bob Woodward ambayo ni ya kweli. Trump pia hivi karibuni ama hivi majuzi aliiambia The Wall Street Journal kwamba awali alimfahamisha Putin kwamba angeishambulia Moscow ikiwa kiongozi huyo wa Urusi angeivamia Ukraine. Nilisema, Vladimir, ikiwa utaifuata Ukraine ama Ukrainia, nitakupiga sana, hata hutaamini, nitakupiga katikati ya freaking Moscow. Aliendelea, nilisema sisi ni marafiki, sitaki kufanya hivyo, lakini sina chaguo. Anaenda. Hapana, nikasema njia. Viongozi wa ulimwengu wampongeza Trump huku Vladimir Putin akijifanya hajafurahishwa na matokeo ya uchaguzi. Hii ni habari nyingine ambayo inazungumzia kuhusiana na uchaguzi mkuu nchini Marekani na kupita ama kuchaguliwa kwa Donald Trump kuwa rais wa Marekani, rais wa 47, na Putin ambaye anazungumziwa kwamba hajatoa pongezi zozote. Na hivi sasa habari hii inasema kwamba msemaji wa Kremlin alisema rais wa Urusi hana mpango wa kutoa maneno yoyote ya kutia moyo. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ni vema na haki kabisa, na kudondosha komenti yako ni kongore zako nyingi na maua yako mengi sana. Mimi sina la ziada, endelea kufuatilia yale ambayo yalijiri na yanayoendelea kujiri kufuatia uchaguzi mkuu wa Marekani 2024 na Trump kuingia ikulu ya White House. Lakini huku nchi zingine, mataifa mengine makubwa, nini yanazungumza kuhusiana na kushinda kwa Donald Trump? Naitwa Uncle Tom Mpanji, asante na kwaheri.